Nimepitia pitia digital zako hasa Twitter, naona siku hizi una tweet sana kuhusu mapenzi. Yani unaenda kama Dr. Love yani. Bwana, unaenda kama mwana fulani hivi Dr. Love. Sasa nikasema bwana vipi, au kuna kipindi kinakuja au tukutafutie show hapa EastAfricaRadio. Usiku fulani wewe unakuja unafanya mambo yako. Nini kinaendelea kwenye maisha yako ya mahusiano?
Kule na vita kali. Kwenye mtikasi wa mahusiano yangu mimi nipo kwenye vita kali bado. Nipo kwenye vita kali. Nimejaribu jaribu hapa katikati lakini na bado mechi inakuwa kali. Labda tusubiri kipindi cha pili, upepo unaweza ukabadilika.
Kwa jinsi mlivyoachana na maex wako, wewe unajua. Kwa mfano tunawatafuta leo, alafu tunawauliza kwa nini bwana mlishindwa na huyu jamaa, unahisi watajibu nini? Kwa jinsi mlivyoachana.
Kwanza mimi namshukuru Mungu kwamba mimi hata nikiachana na mtu huwa sio vita. Yaani huwa sio vita kwamba labda siwezi kuchukua simu yangu nikampigia au yeye hawezi kunipigia au hawezi kunishirikisha jambo lake. Mimi sikogo hivyo. Mimi mtu yoyote yani ambaye nishakuwa na mahusiano naye bado na uwezo wa kuwa na mahusiano ya kawaida tu ya kijamaa kama watu wengine wanavyoweza. So kwa siwezi kuwasemea hapo kwamba mimi watanizungumzia ni mtu wa design gani. Siwezi kujua hiyo.
Hapo umenikataa.
Hamna, sasa mimi nitajuaje?
Umeishi nao, unajua kila kinachoendelea. Yaani leo hii
Hasa kuna mtu jinsi alivyoumbwa ameumbwa tu ile kwamba yani ukishakuwa wewe ni mpenzi wake, mkiachana basi ni nongwa huyo. Sasa huyo mwenye nongwa atanizungumzia vizuri mimi staili gani? Yaani kwa wema gani niliyomtendea?
Bwana, kama wewe ni ex wa Linex, nicheck DM alafu niambie kuhusu hili nilomuuliza mchizi. Mimi majibu nitamfikishia.
Lakini nataka nikwambie kitu, ni I have a favorite ex. Yaani nina mtu ambaye mpaka leo kuna saa huwa natamani kama nijirudishe hivi. Lakini sasa unajua niliwahi kusema kwa yani natamani nijirudishe kwa sababu sijawahi kuwa na mwanamke akawa rafiki yangu kama.
Kwa nini?
Alafu mimi ndo nilifanya mistake mpaka tuka separate. Kwa hiyo kuna saa kama najutaga hivi, kama nakuwa nataka kujirudisha hivi, lakini baadaye naona nisije nikaenda tena nikaenda kumpenda mtu ambaye ishakuwa tena kama ulipo ndipo hatupo.
Da. Hiyo itakuwa noma zaidi.
Unajua yani wewe unaenda unajikuta wewe unajilesi unaenda kumpenda mtu ambaye ndio maana wanasema hivi usije ukataka kurudi kwa mpenzi wako kwa sababu ya kukumbuka moment, yani zile fresh au good moment ambazo ulikuwa uko naye, kwa sababu sio lazima yeye awe pia anakumbuka vile vitu ambavyo mlikuwa mnapitia vizuri ambavyo kunasababisha wote mnafurahia mapenzi. Umeelewa? Unachopaswa kufanya ni kwamba kwa sababu unaweza wewe zile moment zikakusababisha unataka kurudi kwa mpenzi wako, alafu ukamkuta yule mwenzako ulipo ndipo hayupo.
Hiyo ndo noma zaidi.
Umeelewa?
Hiyo ndo noma zaidi.
Sasa ikishakuwa ulipo ndipo yeye hayupo, pale ndo mechi kali.